Tumekuwa na zoezi la makusanyo ya kodi ya ardhi ambapo tumewaita wale wawekezaji wakubwa wamiliki wenye maeneo makubwa, wamiliki 42 ambao jumla ya deni la kodi ambalo linadaiwa ni bilioni 3,438,788,700 500. Deni hili ni kwa wamiliki hao ambao tuliwachagua wenye madeni makubwa kwenye mfumo, ambao tumewaita, tumefanya majadiliano nao, ni changamoto vipi ambazo wanapitia zinazowazuia wao wasilipe kodi kwa utaratibu ambao wa kisheria ambao unaonyesha kulingana na nyaraka zao za umiliki ambao zinaonyesha. Sasa tumejadiliana nao, baadhi wamesema changamoto ambazo zipitia ikiwa ni pamoja na swala la migogoro, kwamba mtu anakuwa na mgogoro wa muda mrefu, amekuwa anashindwa kulipa kodi yake kwa changamoto hiyo. Tumeyachukua hayo changamoto zao, tunazifanyia kazi, na wengine wamekubali. Katika hao ambao tumewaita kwa ajili ya kujadiliana nao, wamekubali kulipa madeni yao. Natoa wito kwa wamiliki wote wa viwanja ambao zoezi linaendelea, walipe kodi zao za ardhi kulingana na nyaraka zao za umiliki zinavyoonyesha. Hii ni kwa mkoa mzima wa Tanga. Wale wote ambao walimilikishwa viwanja vyao walipe kodi zao. Zoezi hili ni endelevu, halitasimama, litaendelea kwa maeneo yote ya mkoa wa Tanga.
Naona ni zoezi zuri ambalo linaanza kufungua mwanya, linaanza kufungua fursa ya kutatua changamoto mbalimbali za kiardhi. Kubwa la upande wa ofisi ya kamishna ni malimbikizo ya kodi, na wengine pia tumeleta changamoto zetu nyingine ambazo zimetolewa majibu ya hapa na nyingine zitatolewa majibu kwa baadaye kama alivyoahidi kamishna.
Zoezi sio baya likiendelea, kwa sababu zoezi kama zoezi limetupa elimu kubwa sana kuhusu elimu ya kodi. Kuna mambo mengi ilikuwa tuyafahamu, lakini leo tumeyafahamu, na kulingana na maelezo ya kamishna msaidizi tumenufaika sana na tumeelimika vizuri sana. Kwa maana hiyo, haya malimbikizo ambayo tuko nayo tunaahidi kwamba tutayalipa, japo kwamba kama mimi malimbikizo yangu yalitokana na mgogoro wa muda mrefu, ambao mgogoro nashukuru Mungu kamishna msaidizi ametuwezesha kumaliza. Kwa maana hiyo mimi naahidi kwamba hii kodi nitailipa, na kitu kikubwa tu, vikao kama hivi viwe vinafanyika mara kwa mara.